Nampongeza sana rais wetu wa timu ya Yanga. Rais wa timu ya Yanga ameibadilisha Yanga. Tumetoka kwenye Yanga bakuli, tumetoka kwenye Yanga lialia, leo tumekuwa Yanga taasisi. Hongereni sana wana Yanga wenzangu, tumpigie makofi Injinia Hersi. Lakini wana Yanga, najua na hapa kuna wana Simba. Hata ukiangalia makoro sio? Hata ukiangalia, tusikilizane, wapo hata na DJ ndo namba 1 sio? Sasa hata ukiangalia mfumo wa uendeshaji wa Yanga, ukiangalia mfumo wa usajili, tunaipongeza sana Yanga chini ya Engineer Hersi. Hebu fikiria, hata mimi ni mwana Yanga, lakini mpaka leo natamani kujua hiyo namba 6 ni nani. Ingekuwa kwa wenzetu tayari mitandao ingesharusha, lakini imekuwa siri kubwa sana. Yaani tunashushiwa vitu active, wazungu wanasema active, semeni active. Hatuletei mtu hajacheza, yuko benchi miaka 2. Unaleta mchezaji ametoka kwao, yuko nje ya miaka 2. Mmeona vitu vya jana, mtu anacheza timu ya taifa. Yanga, niwahakikishie kulingana na usajili wa timu yetu, wala tusiwe na wasiwasi, tutaenda kufanya vizuri kuliko mwaka jana. Na mimi nataka niwaambie, kila siku nazungumza na Engineer Hersi na nilikuwa nanong'ona, na nataka niseme hapa, simeniita mgeni rasmi, bado tuko hivi sana. Yanga bado ni Yanga. Najua maombi ni mengi sana, lakini bado tutatetema na Mungu atatusaidia. Timu yetu ni nzuri na mfadhili wetu GSM yuko vizuri. Piga makofi kwa GSM. Wataumia sana, lakini ndio hivyo, ukiumia unarudi upande wa pili. Mimi niwaombe ndugu zangu, tunaenda sasa kwenye mechi yetu kubwa ya siku ya mwananchi. Twendeni tukaiheshimishe timu yetu. Vijana wetu wamefanya kazi nzuri, imebaki deni kwetu sisi wana Yanga. Lakini pia niwape moyo viongozi wa Yanga akiwemo Engineer Hersi. Najua timu kufungwa, kutoa draw ni vitu vya kawaida. Sisi ni Yanga moyoni. Sawa? Tutakuwa na Yanga katika shida na raha. Tutakuwa na Yanga katika shida na raha. Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sio msemaji wa Yanga, lakini sisi tunamfadhili kweli kweli. Unajua mtu mwenye hela huwa haongei maneno mengi. Hamna swaga. Unaweza ukawa na hela, hebu angalia, unasajili watu wabovu wenye injury, halafu unapeleka timu Uturuki, akili matope. Yanga, sisi Tanzania sasa hivi tuna shida ya dola. Wewe una change dola Tanzania unapelekea Waturuki. Kuna akili kweli hapo? Tunawapongeza sana viongozi wa Yanga kwa kuendelea kuwa wazalendo. Tunahitaji timu za wazungu Uturuki na wapi waje Avic Town wacheze na Yanga. Hatuwezi kuwa marimbukeni, nchi yetu imeshafunguka na wazungu waje pre-season Tanzania. Au sio? Au namna gani wenzangu? Hiyo imefanyaje? Hiyo imefanyaje? Na mwanzo mzuri unaonekana. Wenzetu walipoenda wiki ya kwao walikuwa na watu 7. Leo hapa pamoja na jua na watu wamekesha na mwenge, lakini tunaiheshimisha timu yetu ya Yanga. Hongereni sana wana Yanga. Ombi letu kubwa ni kuendelea kuiombea timu yetu ya Yanga, ni kuendelea kuwaombea viongozi wetu. Najua kuna mishale, kuna migogoro, lakini simameni kwa sababu mmebeba roho za Watanzania walio wengi kwenye nchi yetu. Tunaelewana? Yanga bado tutachukua makombe. Bado tutachukua nini? Na sasa nyinyi wanachama wenzangu, chukueni kadi pale. Ukiwa na ile kadi, wewe unaweza kutumia hiyo kadi hata kwenye ATM, hata kutembea na makorokoro mengine kama watu wa Simba. Kaa na kadi ya Yanga, au sio? Au namna gani? Na nimemsikia ndugu yangu wa CRDB hapa mtendaji amesema ukiwa na hiyo kadi, mtu wa bodaboda inaweza kukupa mkopo. Kwa hiyo changamkia, hiyo ni fursa, au sio? Mimi nisiwe msemaji, watu wanataka kumwona FIDQ, au sio? Kwanza FIDQ oye! Yanga oye! Na unajua FIDQ, kwa nini watu wanakuomba urudi? Wewe hapa ni kwenu, tunakujua vizuri, tulikumisi au namna gani? Kwa hiyo ukiachia mistari hapa, tunamwagilia moyo, au sio? Tunaondoa afya ya akili, au namna gani? Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Yanga, kwa heshima kubwa niliyopewa, natamka rasmi tumeizindua wiki ya mwananchi kwanza katika viwanja vya furahisha. Na Mungu aibariki Yanga na Mungu abariki safari yetu. Tunahitaji kutembea na maneno ya shehe na ndugu yangu aliyeomba hapa. Tunahitaji mwakani tuwe na makombe manne pale, na yale tuliyoyakosa yaongezeke pale, au sio? Mbona hamsemi amina? Au mimi kwa vile sijabaki nasema tunataka makombe mangapi? Tunyoshe hivi ili injinia Hersi na wanayanga wenzetu mikoani. Tunataka makombe mangapi? Hawajaona vizuri makoro, hatujajichanganya. Ukiondoa DJ wote tunanyosha mikono. Tunataka makombe mangapi? Wale waliokaa kule wananiangusha. Tena hii kauli mngesimama. Maana ndio furaha yetu, au sio? Ndio tunachukua, ndio imefanyaje? Twende pamoja. Tunataka makombe mangapi? Mheshimiwa Rais nataka aone ili ile motisha yake kumi kumi. Tunataka kula yote kwenye makombe mangapi? Mheshimiwa Rais, weka vizuri pochi yako. Tunataka makombe mangapi? Kwanza Yanga oye! Asanteni sana, asanteni sana.
Makofi hayatoshi jamani, makofi hayatoshi. Wananchi, katika kitu ambacho wananchi wamebarikiwa ni kuwa na viongozi bora bora kabisa, si ndio? Viongozi bora wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, si ndio?